Alipokuwa anamuuliza Yesu kuhusiana na ufalme wake, hakuuliza kwa bahati mbaya tu, alipata mashaka kwa sababu waliomshtaki walishaanza kumwelezea kwamba huyu anajifanya kuwa ni mfalme. Lazima tuvae viatu kwa Pilato, yeye akiwa ni liwali, mwakilishi wa mfalme Tiberius ambaye yuko Roma, anaposikia kuna mwingine anajiinua kwamba ni mfalme, tunaweza tukaelewa kwa nini alipata iko kihoro, alipata hayo mashaka na kutaka kupata uhakika kama kweli huyu mtu ni mfalme, ili amhukumu. Na Kristo akatai kwamba yeye sio mfalme, anasema ndiyo, mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu si kama mnavyotaka ninyi walimwengu, si kama mnavyofikiri wewe Pilato na wenzako. Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ndugu zangu, sherehe hii ya Yesu Kristo mfalme wa mbingu na ulimwengu ilianza kuadhimishwa ndani ya kanisa mwaka 1925. Ni kipindi ambacho kiko katikati ya vita vikuu viwili vya dunia. Maanake ilikuwa ni baada ya kuisha vita ya kwanza ya dunia na ilikuwa tunaelekea katika kupata ile iliyoitwa vita kuu ya pili ya dunia. Ni wakati ambapo katika Ulaya kulianza kuibuka ubabe, utawala, majigambo, watu wanadamu kuona kwamba wanapaswa kuwatawala wengine. Italia tayari ilishaanza kuwa na namna fulani ya ufashisti ambao ulianza kukolea taratibu. Ujerumani ilikuwa inanyemelewa na Unazi, Hispania, Ureno, kote huko tayari kwamba kila mmoja alikuwa anakuonyesha kwamba ni mbabe, ana uwezo katika ulimwengu. Baada ya kutoka ile vita kuu ya kwanza ya dunia, ndipo Baba Mtakatifu Pio wa 11 akaweka sherehe hii kwamba hizo tawala zetu zote za kiulimwengu, haya yote tulikuwa nayo, anayepaswa kutawala kwanza ni Yesu Kristo. Lakini je, tujiulize, huu utawala au ufalme ambao walitangaziwa wafalme wa ulimwengu ulikuwa una maana gani? Ni maana kwamba ashike madaraka kama kawaida ya kiulimwengu? Hata kidogo. Walimwengu waendelee kuwa na madaraka yao, mwanadamu aendelee kushika mamlaka aliyokuwa nayo, lakini lazima aongozwe na yeye ambaye ni mtawala wa ulimwengu wote. Mpaka leo hii anajielezea namna gani utawala wake huo unapaswa kuwa ni wa ulimwengu wote. Ni pale mwanadamu anapokubali ukweli utawale katikati yake, na hiyo maana ya ufalme wake, na ndio ufalme ambao tumesikia katika somo la kwanza hauwezi kuangamizwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba ukweli hauwezi ukabadilishwa. Ukweli hauwezi ukabadilishwa. Ukweli hauwezi ukaangamiza. Hata ukijidai kwamba huoni ukweli, ndani mwako kuna kitu kinakusumbua, kinakuunguza kwamba hapa nafanya tu kibabebabe tu, lakini ukweli ni huu. Wanafalsafa wanambia ukweli ni kuendana na uhalisia wa kitu. Kitu kinapaswa kuwa jinsi kilivyo, jinsi kilivyoumbwa, jinsi kilivyokusudiwa. Na hivyo vitu vyote, mienendo yote, mahusiano yote, yote katika ulimwengu huu yanapata maana yake, yanapata maelekeo yake katika Mungu pekee aliyemuumba wa mbingu na dunia. Na Bwana Yesu Kristo anapokuja ulimwenguni, anakuja kutufunulia huo ukweli, kuja kutuonyesha hiyo njia ya kweli ya kufuata, ili kwamba Mungu Kristo amesema katika Injili, tutaisikia sauti yake, tutaifuata sauti yake, tutayashika maneno yake. Na hii ndio maana ya kumwita Kristo ni mfalme. Neno ufalme linachukuliwa ni neno la kawaida, kama tunavyojua ufalme wa kawaida. Utawala wa kifalme maana yake kwamba yuko mmoja ambaye anaongoza, wengine lazima wafuate, lazima wasikilize, anayetoa maelekezo, anayetoa amri. Ni maana hiyo hiyo Kristo anataka sisi tumpokee yeye, kwamba ni yeye mmoja ambaye ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu, anayetuelekeza ni njia ipi ya kufuata. Yeye mwenyewe anakuwa ni njia, yeye mwenyewe ndio huo ukweli, yeye mwenyewe ni uzima. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Hivyo tunapoadhimisha sikukuu hii kubwa kabisa, tunapohitimisha mwaka huu wa kanisa, tunapaswa kupata na kuona mwelekeo huo. Ndugu zangu, katika somo la kwanza Danieli anajaribu kutuelezea mazingira fulani ya jamii ya Kiyahudi ambayo ilikuwa imeshapitia katika tawala mbalimbali, Babilonia, Midiani, wa Persia, Wajemi wanaitwa kwa Kiswahili, na mwishoni katika anaandika ilikuwa ni wakati yuko katika utawala wa Wagiriki. Lakini anasema tazama, anashuka kutoka mawinguni aliye mfano wa mwana wa Adamu. Maanake ni nini maneno haya? Huyu aliye mfano wa mwana wa Adamu, maanake yule anayekuja katika uhalisia, katika ukweli wa mwanadamu, yule ambaye anafunuliwa katika nafsi ya Kristo, ambaye somo la pili limemsema kwamba ni Alfa na Omega. Maanake yeye anayekuja katika namna yetu ya binadamu aweze kutuonesha namna tutakavyoweza kuishi kama wanadamu, ili ukweli uweze kutawala katikati ya wanadamu. Ndugu zangu, tunatafakari au tunajaribu kufikiri mazingira haya pengine katika maisha au ukale huo, lakini tunaweza tukayaleta katika ulimwengu tunaoishi leo hii. Bado tuko na nafasi mbalimbali na fursa za hapa na pale ambazo zinatufanya tuweze kuona kwamba hatutawaliwi na ukweli wa Mungu, bali tunatawaliwa na mambo ya kibinadamu. Tunaona leo hii katikati yetu wako ambao wanataka kututawala kisiasa kwa mawazo yao bila kuweka ukweli wa Mwenyezi Mungu, kiuchumi, kijamii, wako tunawaita mabwana wakubwa, na wakati mwingine tumebakia kuwasikiliza na kuwaangalia hao, kuona kama ndio mfano, kuona kama ndio role model kwetu sisi, na kuweza kuwafuata na sikumfuata na kumsikiliza yeye aliye mfalme wa ulimwengu, yeye ambaye anakuja kutufunulia ukweli huo wa Mungu, anayekutufunulia namna ambavyo tunapaswa kuenda kama wanadamu, yani Kristo Bwana wetu. Namna hiyo ya maisha, aona ukweli huo unapaswa kutupa changamoto kuona kwamba bado tunayo safari ya kufanya ili kuanza kufanya Kristo aweze kweli kuwa ni mfalme wetu sisi. Jiulize tu kirahisi, unapokutana na changamoto yoyote katika jamii, katika familia, kazini, wapi ambapo unatafuta jibu la kwanza? Suluhisho unalipata wapi? Ni nani ambaye anakupatia suluhisho uweze kusonga mbele? Je, unakuwa tayari na utayari wa kumwangalia Mwenyezi Mungu, kuweza kupata maelekeo ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anataka ufanye nini katika mazingira hayo? Angalia leo hii ndugu zangu, linapotokea jambo na pengine kanisa likijaribu kulizungumzia katika jamii, ni upi unakuwa mwitikio wa jamii yetu leo hii? Ah, situtawale. Ah, kila mtu ana uhuru wake. Mwanadamu anatafuta uhuru, uhuru ambao unataka kumuondoa Mwenyezi Mungu katika maisha yake, uhuru ambao wanataka kuondoa ukweli wa Mwenyezi Mungu. Sasa wanafikiri kwamba kwa uhuru wanataka kuwa ni mtumwa wa mambo ya ulimwengu, mtumwa wa mambo ya kibinadamu. Na hii inaturudisha nyuma kutafakari lililotokea katika dhambi ile ya kwanza. Mwanadamu Na shetani wakaupata uhuru bandia uliofanya wakawa sasa sio huru tena, wakawa watumwa wa dhambi. Ni matokeo yake ni nini? Ni madhira ambayo yanampata mwanadamu, kwamba katika wanadamu baada ya hapo mara moja inaanza kuonekana chuki inapoenea katikati ya watu, kusingiziana, kutokupendana, kuuana. Tunasikia mara moja tu pale ndugu wanauana, Kaini na Abeli. Mara moja tunaweza kusikia watu wanakumpiga Mwenyezi Mungu. Yote haya tunaona katika zile sura 12 za Mwanzo, kitabu cha Mwanzo au za Biblia Takatifu, namna ambavyo ile dhambi, ile hali ya kuasi, ile hali ya mwanadamu kukataa ukweli, kukataa Mwenyezi Mungu amtawale, ilivyoingiza jamii ya wanadamu si katika furaha na uhuru wa kweli, bali katika maangamizi. Maanake leo hii vile vile tunapoona bado hakuna kupendana kwa kweli, tunapoona bado hakuna msamaha katikati yetu sisi wanadamu, tunapoona kwamba hatui waaminifu, tunapoona kwamba tunaendelea kutokuheshimiana katikati yetu sisi, tujue kwamba bado hizo cheche za dhambi, cheche hizo ambazo zinasababishwa na kosa hilo la kutokumtii Mwenyezi Mungu zinaendelea kuwepo katikati yetu sisi, na tunapaswa kwa nguvu zote kuweza kupigana nazo, kwa sababu katika Kristo tulipobatizwa tunafanywa kuwa wapya na tunafanywa kuweza kuingia katika mwanzo mpya wa wanadamu unaoanza ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, utawala wa Kristo unapaswa kuwa ni wa kudumu. Utawala wake, umesikia somo la kwanza, hauwezi kuangamizwa kamwe, lakini unategemea mimi na wewe kuweza kudhihirisha uimara na udumifu wa huo utawala. Bwana Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 kuanzia ya 19 hadi ya 20 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na hivyo nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yale yote niliyowaamuru. Katika sehemu hii ya Injili takatifu tunaona jinsi Kristo kwanza anathibitisha kwamba mamlaka ya mbinguni na duniani yamewekwa chini yake, lakini pili, anakutuma wewe, ananituma mimi kwenda kuwaambia watu wengine, na si kuwaambia kwa mdomo, kuwaambia kwa mfano wa maisha yako, kwa namna ambavyo unaishi, watu waweze kuona kweli maana yake ni nini. Ukristo ni kushuhudia ukweli. Ukristo una jukumu la kuweza kuleta ufalme wa Kristo uweze kutawala katikati yetu. Na hivyo ndugu zangu, tunapoadhimisha sikukuu hii ya leo, tunapoelekea kuhitimisha mwaka huu mpya, mwaka huu wa kanisa, tujikumbushe na sisi vile vile, je, ni kwa namna gani tumefanya juhudi ya kuweza kufanya Kristo atawale kwetu? Yaani, ni namna gani kuweza kufanya ule ukweli wa Injili uweze kuwa ndio mwongozo wa maisha yangu. Pengine hapa na pale tulikwama, pengine hapa na pale tulishindwa kwenda mbele, bado tunayo nafasi, tunao fursa ya kuomba toba, lakini vile vile tunao nafasi ya kuweza kuanza upya, kuweza kutengeneza ufalme huo kuanzia katika nafsi yako na kupitia wewe, basi uweze kuwa ni mjumbe, uweze kuwa ni misionari wa kuweza kuwatangazia wengine ufalme huu wa Mungu. Ufalme wake ni wa milele, ufalme wake ni wa kudumu, ufalme wake hautaangamizwa kamwe. Tuombe katika ibada ya takatifu, tuuelewe ukweli huo, tuukumbatie ukweli huo, na tuweze kuutangaza ukweli huo kwa kuuishi kwa maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.